Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Kipindi hiki cha kuelekea Juma Kuu ambalo ndio kilele kwa sisi wa Kristo, ndio kilele cha imani yetu, kwa sababu pale ndio tunapata ufunuo Mungu anataka nini kwa mwanadamu na Mungu anafanya nini kwa mwanadamu na Mungu anamweka mwanadamu vipi katika mahusiano yake. Kwa hiyo ni kipindi muhimu sana katika maisha ya mwanadamu hapa duniani kwa sisi wa Kristo na hata kwa binadamu wengine. Kwa hivyo tunajua ni nyakati ambako watu wengi watahudhuria kuliko kawaida za Jumapili zingine. Kwa hivyo tumeona ni vizuri kama kanisa dunia, kulingana na tatizo hili, Baba Mtakatifu kupitia idara ya maadhimisho ya ibada mbalimbali ametoa mwongozo kwa dunia nzima. Lakini mwongozo wa kidunia wa kanisa ulimwengu umewekwa katika mazingira kwamba maaskofu wa nchi moja moja na askofu wa jimbo moja moja wataangalia uhalisia wa maenezi au wa hali halisi juu ya huu ugonjwa ilivyo katika nchi yao. Lakini vile vile wengine wote ambao hali zao labda si nzuri waahirishe kuja kwenye ibada. Kama mtu anaumwa akae nyumbani, asije kwenye ibada. Hakuna tatizo lolote kwa mtu unaumwa uje kanisani, ukae nyumbani. Hata kama ana mafua ya kawaida ambayo ni makali ambayo anaweza kuambukiza wengine, akae nyumbani. So huwezi kujua dalili zinaanza anzaje. Kwa hivi haya yote ni katika kuonyesha kwamba ibada zitaendelea, lakini kwa kuzingatia masharti yaliyotolewa na Wizara ya Afya. Kwa hiyo huwa tunapenda kuabudu. Sasa pale serikali imeweka masharti. Amesema kwamba msishikane mikono. Msalaba unaoabudiwa siku ile, hatuabudu ule mti na ile sanamu. Tunamwabudu huyu Mungu ambaye tuna ishara hii ya msalaba. Kwa kawaida huwa tunatoa ishara ya kubusu ule msalaba. Sasa hivi na kushika ule msalaba. Katika ibada ya Ijumaa Kuu mwaka huu, msalaba hautabusiwa wala hautashikwa na moja moja kwa ishara ya kuabudu, kumwabudu Mungu kwa ishara ya kushika hiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna agizo kwamba chochote utakachokigusa kwa mikono yako, mwingine akikugusa kinaweza kusababisha maambukizi. Kwa hiyo hilo tumetii, na hivi msalaba tutauinamia kwa mbali. Ishara ya kuabudu ya kibinadamu inaweza kufanyika kwa aina mbalimbali. Na hivi sisi tumeagizwa kutoka kwa Baba Mtakatifu na maaskofu wetu hapa Tanzania na askofu moja moja na mapadri wetu katika maadhimisho hayo, na hata kule kwingine tutakapofanya ibada ya kuabudu kwa njia ya makatekista tutainamia huo msalaba. Kwa hivi kwa Ijumaa Kuu utaratibu ndio utakuwa huo. Najua ni kitendo ambacho watu hawajakizoea. Miaka nenda rudi tangu dini hii ingia hapa Tanzania zaidi ya miaka 150 tumekuwa tukibusu msalaba. Kwa mara ya kwanza sasa tutauinamia. Kwa sababu gani? Kuna kuhatarisha hai. Kwa sababu Mungu ametuumba ili tuishi na ametuagiza tutumie akili na maarifa yetu katika kupambana na chochote kinachohatarisha uhai, ikiwepo hawa wadudu kama hawa kina virusi vya corona. Kwa hivi ni jukumu letu kuto kujisababishia kifo, kwa sababu Mungu anatuhitaji tuwe hai ili tuweze kumtukuza. Padri anapoosha miguu watu siku ile, anaonyesha kwamba yeye kama mwakilishi wa Yesu katika utendaji hapa duniani anapaswa kuwatumikia watu, kuonyesha kwamba yuko kwa ajili ya kuwanyanyua watu wafikie ukuu wa kimungu, ule utakatifu, ile hadhi ya mwanadamu aliyekamilika. Kwa hiyo padri yuko tayari hata kupoteza ukuu wake, mawajibu wake, heshima zake, ili awanyanyue wanyonge. Hasa hilo tendo ambalo huwa tunalionyesha kwa kuosha miguu siku hii ya Alhamisi Kuu ya mwaka huu, kutokana na maagizo ya serikali, lakini vile vile kwa sababu ya tatizo. Hatujazuiwa na serikali kwa sababu serikali inataka kutuzuia. Hapana, serikali imeweka tahadhari na makatazo ambayo yanaweza kasababisha ugonjwa kaenea. Hawajakataza adhimisho la matendo makuu ya kimungu. Hapana, wamesema hili tendo kuu la kimungu likitendeka kwa ishara hizi za kibinadamu inaweza kusababisha vifo vya watu. Kwa hiyo acheni. Kwa hiyo tumetii. Kwa hivi serikali ina nia nzuri, na sisi Alhamisi Kuu watu hawataoshwa miguu. Siku Ya Jumapili ya Matawi kama nilivyosema, inaashiria kumshangilia Yesu anapoingia Yerusalemu kwenda kuadhimisha Pasaka ya Kiyahudi ya wakati ule, wakikumbuka wao Mungu alivyowakomboa kutoka utumwani Misri. Lakini inakuja kugeuka sikukuu hiyo ya shangwe kwetu sisi wa Kristo inakuwa pia ni sikukuu ya shangwe kwa sababu anaenda kutukomboa. Kwa hiyo huwa na sisi tunaandamana kumshangilia mkombozi wetu anapoingia Yerusalemu kwenda kutenda lile tendo kuu la ukombozi wetu, la yeye kuutoa uhai wake ili sisi turejeshewe mahusiano mazuri na Mungu kwa sababu ya uasi wa dhambi tuliokuwa tumetenda. Kwa hiyo tunamuona bila yeye kuenda Yerusalemu hatungekuwa tumeupata ule ukombozi. Kwa hiyo upendo wake aliouonyesha kwetu sisi wa dhambi tunaushangilia, tunaandamana, tunaonyesha watu furaha yetu jinsi Mungu wetu anavyoenda kutimiza lile tendo linalompendeza muumba wetu kutukomboa sisi, Yesu kama mkombozi wa binadamu wote. Sasa kwa mwaka huu maandamano yale, sababu huwa yanakuwa na watu wengi na msongamano mkubwa, na tumeambiwa tusiwe na msongamano. Baba Mtakatifu ameagiza huo msongamano usifanywe, ufanywe tu ishara. Kwa tumeagizwa kabisa wengi wasiandamane, waandamane labda wachache tu kutoka hatua fulani mpaka hatua fulani, na labda anaweza kufanya padi na watumikizi wachache. Sio lazima waumini wote sasa hivi waandamane. Kwa kila askofu atatoa masharti kuhakikisha kwamba maandamano hayafanyiki kwa msongamano na hayafanyiki ya watu wengi. Tutaweza kuyafanya baadaye kwa mtindo mwingine baada ya ugonjwa kupita. Mimi ninavyoona binafsi, serikali yetu ina control vizuri sana, kwa sababu imejaribu kuona nchi mbalimbali zinafanyaje. Nchi ambazo zimepata maambukizi makubwa ni zile pia zenye miingiliano mikubwa ya kimataifa. Tanzania sio nchi yenye mwingiliano mkubwa sana wa kitaifa. Ndio maana unaona nchi kama South Africa, kwa sababu ya mwingiliano mkubwa wa kimataifa, namba yao iko juu kidogo ya maambukizi. Hali kadhalika nchi zingine ambazo zina watu wao wengi waliokuwa nje na wanakuja nyumbani, ndio unaona maambukizi yao yako juu kidogo. Kwa hivi mimi ninavyoona kwa nchi yetu, serikali imedhibiti vizuri. Na kuna nchi ambazo ni mfano kwa Tanzania kuchukua kwamba watu waendelee na shughuli, lakini wakati ule ule wazingatie taratibu zinazozuia maambukizi na masharti yale yasimamiwe vizuri. Na ni swala la kila mtu moja moja kuwa yeye mwenyewe ndio mlinda uhai wa mwenzake. Tusione kwamba nilindwe mimi, bali mimi nilinde uhai wa mwenzangu, nisiwe chanzo cha mwenzangu kuambukizwa virusi vya korona. Ndio approach au ndio mfumo uliotumiwa na nchi kama Singapore. Nchi kama Singapore wamewafanya raia wote waamini kwamba wao ni kinga dhidi ya mwenzake kupata virusi. Na kwa sababu wote wamekubaliana na hiyo fikira na serikali imewawezesha kuisimamia hiyo, maambukizi kama Singapore yako chini sana kulinganisha na nchi zingine ambazo hao ni wako karibu na China, ni Singapore na South Korea ndio wanatumia huu mfumo. Na sio kwamba Singapore ni ndogo, South Korea ina watu wengi kuzidi Tanzania, lakini unaona jinsi walivyoweka huu utaratibu wa raia wao wenyewe kuhakikisha kwamba kila mtu anadhibiti maambukizi. Kwa hiyo unapoambiwa sharti usifanye hiki usifanye, sharti usiende hivi usifanye, shughuli yako ni kiwandani na nyumbani, usianze kuzunguka kwingine. Sokoni anaenda nani kwa utaratibu gani, na utaratibu upi utumike katika hiki na hiki, taratibu zile zote zinafuatwa. Kwa sisi tunahitaji sasa kuzidi kuboresha zile taratibu zinazowekwa na serikali vizuri, ili kila mtu azisimamie.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.